Lakini nataka nimwambie gavana, tayari kidonda kimeoza, ni ukungu tuko juu juu pale, lakini tayari kidonda kimeoza, na kama wanavyosema Waswahili kwamba samaki anaozea kichwani. Nafikiri inaeleweka kwamba samaki ameozea wapi kwa sasa hivi. Kwa hiyo sisi kama waheshimiwa ambao tumesimama na wananchi wetu, na mimi nimezungumza siku zote, hatumuombi kwamba afanye, atafanya akitaka, atafanya asipotaka, kwa sababu ni jukumu lake kufanyia wananchi wa Kilifi.
Yes.
Kwa hiyo sisi hatuko hapa kumuomba kwamba afanyie watu wa Kilifi. Kama hakuna madawa, hakikishe madawa yamepatikana. Na masuala ya watoto kwenda shule si tafadhali, watoto wa Kilifi lazima waende shule. Na ile image ambayo inakuwa portrayed na mabloggers nje huko kwamba kila kitu kiko shwari, kwamba Kilifi sijui ni number 1. Hakuna, Kilifi sio number 1. Kama kuna kaunti watu wanalalamika ni Kilifi. Nenda mashinani, nenda Ganze mashinani, nenda Adu mashinani, nenda Kaloleni mashinani, utapata wananchi wanalalamika. Kwa hiyo tunapozungumza, ndio nimetangulia kusema ni kwamba hiki ni kidonda kimeoza, ni ukungu uko juu juu, lakini itafika wakati ule ukungu utatolewa na watu watajua nini hasa kinachoumiza Kilifi. Kwa hiyo acha tuzungumze wazi kwamba hizo mbinu anazotumia gavana, ukiwaita waheshimiwa Voi bado hujatatua shida ya madawa. Ukiita waheshimiwa Voi bado hujatatua shida ya watoto kutoenda shule. Kwa tu attack ile shida pale ipo, ili wananchi wa Kilifi wapate value for their money. Ni wapigaji kura, ni watu wa ushuru, na lazima wahudumiwe jinsi inavyofaa. Kwa hiyo sisi tuko hapa kusimama na wananchi wetu wa Kilifi.
Hapa bungeni tunaendeshwa na kanuni. Kuna itifaki na kanuni zenye ambazo zinatuendesha. Na hata tukienda recess kuna vitu ambavyo vinaitwa special sittings na committee meetings zenye ambazo lazima ziwepo kila mara kwa mara. Special sittings zimekuwa, na inashangaza pia wale waheshimiwa wenye ambao wanasema hivyo sahihi, wamekuwa wakiitwa wakipitisha budget hapa kwenye special sitting, lakini walikuwa recess. Kwa nini sahihi tuko recess na tumeitwa katika jambo muhimu kwenye committee sitting, wao wameshindwa kufika na wanatumia sababu ya recess? Kwa hiyo hilo si jambo lenye ambalo wanaweza kujitetea nalo kwa Wanakilifi. Kama kuna jambo lingine wanaweza kulitumia kujitetea, lakini si jambo la recess. Recess ni jambo la kawaida na maswala ya bunge huwa yanaendelea. Na pili, ukiangalia ile retreat ya kwenda Voi imeingiliana na muda mwafaka wa committee sitting. Ilikuwa ina haraka gani ya kwamba watu waende Voi, ile hali hata kama ni maswala ya kuzungumzia labda budget, wakati wa budget bado hujafika, bado kuna muda upo ambapo kama ingekuwa ni muhimu tungekuwa hapa siku ya leo kujadili swala la elimu. Education is a basic need for every child in this country. As we speak, lazima mtoto afundishwe. Na sisi kama MCAs, sio MCAs wenye ambao tuko hapa peke yake, hata wale wenye wako huko wanapata shida za basari kule majumbani, kusumbuliwa na wananchi. Shimo la Tewa, National Students. Na nafikiri elected members wanajua hii, chairpersons walitoa ujumbe, walifukuzwa wote last week. National students wenye ambao wanakuwa sponsored na pesa ya Kilifi wa Shimo la Tewa walifukuzwa. Lakini nashukuru pia kwa sababu tulipiga simu kwa waziri, yeye akatumia mbinu sijui ni gani, lakini wanafunzi waliweza kuregeshwa. So hiyo ilikuwa ni swala lenye ambalo tunafaa tujadili leo. Shimo wamefukuzwa la Tewa. Je, shule nyingine ikifukuzwa tutafanya nini? Maana kuna shule zingine labda wanafunzi wako mbali, kitambo atoke kule afike nyumbani, hiyo ni gharama tena kwa mzazi. Kwa hivyo
Sema hawa MCAs ambao hawakuja katika hivi vikao hawajielewi. Na hawajielewi kwa sababu hawajui kazi yao. Kwa nini walichaguliwa na wananchi? Walichaguliwa na wananchi ili kutetea wananchi, walichaguliwa na wananchi ili kusimama na wananchi. Hawakuchaguliwa na wananchi ili wapeleke waende wakastarehe wakati wakiwa wameacha kazi zao na wananchi wanalia. Hii ndio shida kubwa. Na ukiangalia kinachowasumbua sana ni pesa ndogo ndogo tu, 2000, 5000, unaacha wananchi wanaumia kwa sababu ya pesa ndogo ndogo. Ni aibu kubwa sana kwa hawa. Na mimi nasema shame on them.
Unadhani kuna mkono?
1 2 3 Kilifi People's Power. Yes.
Tunarudia.
1 2 3 Kilifi People's Power.
Great.